Akiwa na miaka 29, Abie Vicky anapambana na ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi ukiwa katika hatua ya tatu. Mtoto wake mwenye miaka 2 anawaza kwa nini mama yake siku zote yuko katika maumivu makali.
I have nothing to treat my wife, and family has nothing. All the little that family was having, cows are sold. The little resources that were available are used up during all this process. And there's no cure.
Shirika la Afya Duniani WHO linasema saratani ndio inaongoza kwa vifo duniani, na bara la Afrika limerekodi zaidi ya wagonjwa wapya milioni 1 kwa mwaka 2022. Nchini Sudan Kusini takriban wagonjwa wapya 6,000 wanaripotiwa kila mwaka, lakini idadi halisi inaweza kuwa juu kwa sababu hakuna takwimu za taifa la saratani. Vicky anasema anahitaji dola 13,000 kwa ajili ya matibabu, pesa ambayo familia yake haiwezi kuzipata.
Na der amulu der talau de yala bi amulu burning baragu. They will cost $3,000 US.
Huyu ni Evans wa umri wa miaka 7, naye amepatikana na saratani ya damu baada ya miezi kadhaa ya homa kali. Tangu vipimo vya mwaka jana, amepitia mara 4 matibabu ya mionzi ya kimo nchini Uganda.
It needs $25 US, 25 US thousand, which is hard in this situation now of Juba to get the money.
Sudan Kusini haina kitengo kimoja cha matibabu ya saratani. Mpango huo haupo hata kwenye sera ya afya ya taifa. Lakini hivi sasa kuna mpango wa kujenga kituo cha kwanza kwa matibabu ya saratani kufikia mwishoni mwa mwaka 2027.
We don't have the radiotherapy and the chemo, but at least we have a specialist. We are going to establish a unit in Juba Teaching Hospital to give full treatment of cancer.
Kwa sasa matumaini yao pekee yapo katika kuishi na iwapo ahadi zinazotolewa zinaweza kutekelezwa.